Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema.
Ndio.
Alituozesha leo watu wote stesheni kwa dakika hii hakuna anaumwa.
Ndio. Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Umemsikia mtani wako?
Anachokiongea Masatu yupo sahihi kabisa. Simba na Yanga tunapendana kama hivi tukikutana. Tukifika swala la kwenye pichi cha gamba, hakuna Simba na Yanga kupendana. Mimi hapa sio yeye anasema Simba ikishinda tu. Yanga ikishinda haipendi. Mimi mpaka naingia kaburini mchezaji wa Simba acheze anavyojua. Mimi siwezi kumsifia.
Acheze anavyojua.
Anavyojua. Siwezi kumsifia mpaka anakufa. Nitasifia jiwe kuliko mchezaji wa Simba.
Ila akishahamia Yanga
Mzuri wa kwangu huyo. Huyo wa kwangu huyo. Huyo usitaje hatari bwana.
asitaji hatari.
Ukitaja Chama ndio unataja kiungo bora duniani kwa sasa.
Unamuumiza mzee Masatu.
Kwa vigezo vipo. Mpaka sasa hivi ligi zote zilivyochezwa hakuna mchezaji yoyote alocheza mechi moja akapiga assist 4 goli moja. Hakuna. Yupo Chama duniani, na kama yupo anitajie kwa sasa duniani.
Kama yupo.
Kama yupo anompita Chama.
Ana assist ngapi?
Assist 4 goli moja.
Yupo.
Mechi moja. Kama yupo anitajie.
Atakuwa yupo eh?
Mechi gani alicheza kaona assist
Asili ya Vitalo.
ya?
Huyu mbona kumbe asema angalie mechi
Akiuliza mechi gani, ile ndio mechi ya klabu bingwa Afrika ya ufunguzi, yani sasa Ulaya UEFA.
ya ufunguzi.
Sasa kama
Ile ambayo ya magumashi ya kadi mbili, ya kadi mbili nyekundu.
Magumashi tena.
Ina kadi mbili nyekundu. Watu wamebaki wanane.
Magumashi tena. Magumashi vipi?
Hata mimi ningepewa mechi ningetoa assist. Watu wako pungufu na shindwa kutiririka.
kwani mechi ya Ibenge na Simba ile hawajapata watu kadi nyekundu?
Mchezaji mmoja akishapungua inakuwa hamasa kwenye timu kucheza. Mbili.
Kadi gani hiyo? Sio nyekundu?
Kadi mbili.
Ndo hawa.
11, 11 toa 11 toa 2.
9
Weka toa 1.
10
Hesabu ikoje? 11 toa 2.
9
Hilo jibu jamani.
9 atoa 1.
8.
Ndio wanabaki ndani ya uwanja. Golikipa akasema kama mshumaa kule. Kwa nini sitoe assist? Kwa nini sitoe assist hata mimi? Mpe.
Haya, wewe njoo kwanza ujibu hapa.
Kwa nini sitoe assist hata mimi?
Kumbe mlikuwa mnacheza na watu 8.
Wawe nane, wawe wawili. Ile mechi ya klabu bingwa. Ile mechi ya klabu bingwa wanacheza mabingwa.
Ndio.
Huyu kama anawadharau wa Burundi Vitalo, wale na Simba kwa sasa wale bora.
Kwa mtazamo wake. Kwa mtazamo wake Nassoro anasema wale ni bora, lakini mashindano mawili tofauti yako chini ya shirikisho barani Afrika kafu, na sisi tunashiriki upande huo wa shirikisho, wana kila ubingwa, yote ni mashindano yao. Sasa niambie.
Mbona mzee Masatu umepoa?
Asijapoa, namwambia Nassoro kwamba hilo ni shirikisho, ni chini ya chama cha soka barani Afrika kafu. Ndio mashindano yake, mashindano mawili tu, kila ubingwa na shirikisho. Sasa afute.
Sifuti, naongea kwa sababu Burundi mashindano ya klabu bingwa anatoa timu ngapi?
2 1 sijui.
Timu moja klabu bingwa.
Bingwa mwenyewe yani
Bingwa mwenyewe tu anatoka. Tanzania klabu bingwa anatoa timu ngapi?
wanatoa 2.
Simba yumo?
Lakini leo nimefurahi sana kwa sababu gani Chagamba? Kumbe kuna wakati hao wanapata akili. Mbona muulize nafasi nne zimepatikanaje?
Anahama mada. Subiri kwanza, anahama mada. Naomba jibu kwanza.
Nitajibu hilo.
Naomba jibu. Naomba jibu.
Anataka kwanza jibu.
Jibu ni kwamba nafasi za nne zimetengenezwa na Simba, ndio maana huyo analingia. Kule anapatikana mmoja, uwezo hawana. Uwezo hawana, atoka bingwa na mtu wa shirikisho, lakini mwenye uwezo Simba katengeneza nafasi nne za kulinga huyu. Leo anasema kila bingwa ziko mbili Tanzania. Haya, huyo wa pili kaenda kwa nafasi gani?
Mimi nataka nimalize sasa, tunamalizaje?
Sikiliza nikwambie, ndio maana nikwambiaje? Vitalo na Simba, bora Vitalo. Simba kwenye kuingiza timu mbili yeye hayumo. Vitalo kwenye kuingiza timu moja yeye yumo.
Ni mfumo wa ligi ulivyo.
Kwao wamekuwa mabingwa na sijui kama ni mabingwa kweli ambao wenye ligi ya ushindani, kwa sababu wale tukijikusanya sesheni sisi wenyewe Vitalo tunawafunga.
Na kurudia tena. Vitalo na Simba naendelea. Vitalo bora kwa sababu kacheza klabu bingwa. Wanaocheza shirikisho watu walioshindwa.
Basi kama walioshindwa tuliombe shirikisho liondoe mashindano hayo. Unasemaje?
Hilo utaomba wewe, lakini shirikisho watu walioshindwa.
Lakini mashindano nimeshiriki sana mimi ya klabu bingwa, na wewe ndio ulikoanzia kutaka kujipapachua. Mimi nipo na kuletea kikombe cha shirikisho. Sasa ukikatae.
Na kurudia tena.
Huko ulikoshindwa ndio nakwenda kuleta mimi sasa nikuone wewe kama unakitupa.
Lini? Ndani ya nchi hii, ndani ya nchi hii Yanga peke yake ndio kacheza finali kombe la shirikisho.
Basi majibu siwezi kujibu tena. Kwa sababu naweza kuzungumza sio Mtanzania, wana rekodi na historia ya Tanzania, nitakuwa napoteza muda.
Nige rekodi. Nige rekodi.
Unanielewa?
Nige rekodi.
Ya Stella.
Rekodi
Stella na Simba sio shirikisho.
Hivyo ilikuwa inaitwaje?
Kombe la Kafu. Kulikuwa na shirikisho, kombe la Kafu, kombe la washindi, klabu bingwa. Shirikisho limeanzishwa mwaka 2001, limechanganyishwa kombe la Kafu na la washindi, ndio likaja kupatikana kombe la shirikisho. Finali kacheza lini?
Mzee Masatu mimi nimekutetea.
kila bingwa kabla kuitwa kila bingwa mwanzoni ilikuwa inaitwaje?
Ananiuliza swali mimi tena.
Sasa kumbe amuulize nani?
Tunakwenda
Nimemuuliza swali Simba kacheza finali gani? Sasa nitajie yeye, mbona ananiuliza tena maswali? Mimi namuuliza maswali, ananiuliza swali.
namuuliza, nataka nimpe darasa aelewe, kwa sababu na swali za kuwa na babwaja hajui kwamba tulianza na majina. Kila bingwa ilikuwa inaitwa Kwame Nkrumah. Ndio mwanzilishi. Yaani kadri tunavyozidi kwenda tunazidi kuboresha kuleta majina mbalimbali, lakini tunaangalia msingi ukoje. Ilikuwa inaitwa Abiola. Kama unavyoiona FA, na tulikuwa tunaita Azam Federation, leo tunaita CRDB. Tutakataa na mashindano. Na Solo
Si kweli. Huo mwaka mimi nipo. Simba alienda nafasi ya ngapi kwanza? Tuelimishe watu. Sio kila siku anaongea. Simba alitoka hapa nafasi ya ngapi?
alikuwa mshindi wa pili.
Wa kwanza nani?
Ndio niambie wewe sasa.
Wa kwanza nani? Kama Simba wa pili.
Unaambie wewe.
Wa kwanza nani?
Niambie wewe. Niambie wewe.
Nani? Malindi. Simba wa pili.
Kwa Yanga hata kuwepo.
Kwa muungano, kwenye mashindano ya muungano, si muungano.
Kwa Yanga hata kuwepo.
Yanga kuwemo.
Sasa
Tukawa tunacheza muungano ndio apate mshiriki wa kwanza na wa pili.
Muungano. Simba hapa alitoka nafasi ya ngapi? Hapa Tanzania bako na Muungano. Mimi nakuuliza na maana, najua sio na kurupuka.
tumalize. Mzee Masatu tumalize bwana, tumalize.
Bado mimi kufanya hivi, huyu yuko mbali. Ndani ya nchi, narudia. Ndani ya nchi hakuna jambo lolote litakalofanywa geni katika mpira mguu zaidi ya Simba Sports Club.
Huko ndo ulikoacha huko.
Kesho mimi nataka mjadala tuendelee, tumalize.
Hamna shida.
Haina shida, na kesho njoo nitawapa watu elimu. Hapa bingwa alikuwa nani?
Kuna mtu atakimbia.
Wakaenda kule, sawa na kule, sawa. Bingwa wa Mapinduzi, bingwa wa Muungano alikuwa nani? Nafasi ya pili nani? Simba kule namkumbusha kidogo. Atakuja baadaye. Mwaka 93 Simba kombe la Muungano alikuwa mtu wa tatu. Ukija kesho nitakugea maana.
Sawa, Mzee Masatu umeridhika mpaka hapa tulipofikia.
Mimi sijalizika na Solo, tutaendelea hata kesho tutaongea, lakini na Solo akae akijua kwamba shirikisho inazidi kuboresha kila kukicha, inaleta utaratibu mpya na kuendelea.
Tutaendelea kesho.
Leo kila bingwa inataka kuondoka, inataka kuja wanataka kuleta jina jipya Africa Football League, na yenyewe atakataa kwamba sisi hatukucheza kila bingwa.
Kesho sasa hiyo kesho, si ndio?
Hiyo haina shida kesho.
Tena kesho Mzee Masatu uje na ile jezi nyekundu.
Nitakuja nayo kesho. Kesho.
Ile jezi nyekundu, ukisema jezi nyekundu, jezi zimedoda, ndio maana mpaka Masatu kapata bure, wanafanyia promo.
Kesho.
Sasa Masatu.
Asibitishe. Asibitishe kama ni uongo.
Sasa tumesema tuendelea kesho.
Aliitwa ya promo. Hapo hapo uliko usi umenichokonyoa shehe wangu.
Na mimi nimemwambia huyu sio wewe.
Jezi baada ya kudoda. Masatu maana alishindwa kununua jezi. Jezi baada ya kudoda, akaitwa Masatu aende kufanya promo na akapewa jezi avae.
Kesho atajibu.
Tena ngoja, tena hili ngoja nizungumze kwa vizuri zaidi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikumbusha na Solo jambo hili. Mwaka huu wana Simba tujinasibu, tujisifu, tuna jezi bora kabisa.
Lakini amunui.
Msikiliza, tuna jezi bora kabisa zenye asili ya timu yetu, timu ya Simba Sports Club.
Asili yake ni nini?
Nyekundu, nyeupe na rangi yetu light blue tunayo. Unanielewa? Ni jezi bora kabisa. Na Solo ananivunjia heshima. Mimi nimenunua mbwa.
Umenunua mbwa?
Nimenunua mbwa.
Mbwa ndo nini?
Bwana mimi nitawakodia. Jezi ya Simba ukiweka nje dakika 5 tu ikuti.
Dakika 5.
Dakika 2 ukianika na maji yake utakuwa ufungulie mbwa walinde jezi ya Simba.
Hata maana ukanunua mbwa.
Za Yanga wewe anika utazikuta zinagalagala chini na vumbi utakuunda. Lakini ya Simba ukiacha tu nje.
Wamebeba.
Njoo nyumbani kwangu, mimi nakaa Kongowe.
Mtaa mmoja unaitwa Vicheje. Nitakupa watu 9, jezi zote zimeibiwa.
Za Simba.
Nataka nikamuone rafiki yangu Sunderland ajaribu kuwapunguzia hata bei wale watu wanunue japo hata kwa bei rahisi, kwa sababu
Namalizia mimi.
Inabidi wanunue na mbwa.
yaani kuna adhabu kule kwa tukifua jezi ni lazima uilinde.
Bwana unanikata.
Jamani, subiri
Ngoja. Kwa hiyo
Sasa mwanangu mimi anafunga ukamaliza.
Nasolo, wewe jezi nyekundu ya kwako.
Usi za mwanangu mimi kafunga akamaliza, eh?
Unanielewa? Leo Nasolo anatembea chupa ya maji. Hii mwanangu kitenge nikipata jua anamwagilia maji apoe. Sio, unanielewa?
Safi kabisa.
Lakini kaamua kuinunua nayo. Wana Simba tununue jezi zetu bora.
Sasa unakuja kwangu Chagamba. Yeye mwenye jezi bora, si wenye vitenge. Umeona kuna shabiki wote wa Yanga kaitwa kwenda kufanya promo ya jezi?
Mimi sijafuatilia.
Hakuna. Ukimwona njoo nakupa hela.
Hili nalijibu.
Jezi za Yanga zinanunuliwa na mashabiki wa Yanga wananunua jezi.
Nalijibu kwa ufundi.
Mashabiki wa Simba hawanunui jezi kwa sababu jezi ya Simba sasa ukinunua, yani sawa sawa wewe maiti.
Bwana. Hakuna nguo bora duniani kama sanda. Hakuna mtu anayezikwa uchi hata mmoja. Nitafutieni mtu mmoja anayezikwa uchi. Nisikiliza. Nisikilize. Wewe ushakuona binadamu anazikwa uchi? Sasa huwezi kuona kama nguo ya zamani hiyo.
Ina steering.
Bana, kuko hivi. Mimi nafurahi sana. Tena hili nitalipigia kelele kila siku. Haiwezekani nakwenda uwanja wa KMC, Simba kashinda, anakwenda mwalimu. Unanielewa? Ule uwanja tunakaa hivi, unaona watu wanakuwa karibu. Mwalimu Fadlu Davids anakwenda kufanya selfie na mtu kavaa shati la kitenge kama huyu. Tunatambuaje huyu kama ni Yanga au shabiki wa timu gani? Vaa jezi yako, kaa pembeni pale, fanya selfie na mwalimu mkubwa na wachezaji wakubwa. Ukiwa kwenye jezi yako unafahamika ni Simba.
Hiyo ndio kazi alopewa sasa.
Sio unajua?
Ndio jezi kapewa bure.
Simba ni timu bora na jezi ziko vizuri. Tena natafuta kipindi maalum tukizungumza mwanangu.
Mimi nimemaliza.
Chagamba, kabla hujamaliza. Kabla hujamaliza na ugoe 5,000 ukiona jezi za Simba tatu hapa.
Sawa, ngoja tuzime hapo tutafuta.
Watu wanaogopa kuvaa sanda.
Mimi naitaka hela hiyo.
Sanda anavaa mtu aliyokufa. Mtu aliyokuwa hai hawezi kuvaa sanda.
Kesho.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.